Asante sana Mheshimiwa Junet. The Right Honorable Prime Minister, waziri wa tano wa jamhuri hii, kwa mapenzi ya Mungu tunakukaribisha Kuria. Mimi sitaki kuongea mambo mingi, lakini nilikuwa nataka kuongea na jamii ya watu wa Kuria. Tafadhali, tafadhali, wageni kutoka nje wasije wakatuletea uhasama kati yetu hapa Migori. Msikubali watu kutoka kule nje kuja kutugonganisha nanyi hapa. Kaunti hii ya Migori tumekaa na nyinyi kwa hii uchaguzi yote, hakuna siku hata moja Mjaluo amepigana na Mkuria. Na ni ukweli, nimesikia viongozi wenu hapa wengine wakisema inatakikana tukiwa kwa kaunti baba, hawa Wakuria kabla wapewe kaunti yao, hii kaunti ambayo tunaenda kutengeneza kwa hii serikali, hao pia wajisikie kama watu wa Migori. Na mimi nataka kuambia katika zile harakati za BBI, wakati kulikuwa na delegation ya Kuria, when they went kupresent ile memorandum yenu ya kuitisha county kwa kamati ya BBI Nairobi, mimi na hawa viongozi wote tulikuwa pale na tulikuwa tunawaunga mkono, sio kwa sababu mtengane na Wajaluo, lakini sisi tulikuwa tunaona tukipata kaunti nyingine pesa zitakuja mara mbili katika kaunti ya Migori. Nyinyi wenyewe mnajua tokea kuanzia leo mpaka wakati tunaenda uchaguzi hakuna vile kaunti inaweza peanwa. Mimi nataka mjiulize, kati ya baba na wale watapeli, nani atawapatia kaunti? Mimi nataka kuwauliza, kati ya baba na wale watapeli, nani atawapatia kaunti? Unamwona huyu PS Nelson Marwa, huyu ni mtu ya serikali miaka yote. Huyu anajua mali serikali inaenda. Na vile mwenzangu amesema, msipoteze network. Sisi kama viongozi wengine tutaungana na wengine hapa, hata kwa uchaguzi ya kaunti hapa tutakaa chini na kila mtu apate fursa na tukae pamoja kama mandugu. Asanteni sana.
Asante sana mheshimiwa. Anayefuata ni mheshimiwa wa Suna West, Mheshimiwa Peter Francis Masara, anaitwa Nyakwar Otuoma.
His Excellency Raila Amolo Odinga, our First Lady Mama Ida Odinga na all protocol officer. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Leo hii ni siku muhimu sana kwetu kama watu wa Migori. Sababu gani nasema hivyo? Tumetembelewa na rais wetu ambaye anaenda kutuunganisha ili tuishi kama jamii moja hapa Migori County. Baba, tangie usalimie Uhuru Kenyatta rais wetu, tumekuwa na amani hapa kati ya Kuria West na Kuria East because tunapakana hapa Motemarabu ukienda kule mbele. Hawa watu wa Kuria hawakukuwa watu wa Ruto, walikuwa ni watu wa Uhuru Kenyatta. Mukishashikana na I've worked, nimefanya kazi na hao hapa wakati nilikuwa nafanya kwa ofisi ya senator ya kwanza ya Migori, Machagi. Vile mulisalimiana na Uhuru Kenyatta na leo umekuja hapa, tunakuhakikishia kwamba watakusupport. Ukifaulu venye unaenda kufaulu, usiwasahau. Kurians ni watu wazuri ambao wakisema wanakusupport, wanakusupport. Ukifika kwa ofisi hata kabla kaunti jakuja, usisahau kuwapea municipality yao ile ilienda. Baba, ukifika kwa ofisi, hawa watu wa Kuria kwa vile they are minority, afadhali wape kazi nyingi na sisi tunyimwe kama watu wengine, ili wajisikie wako nyumbani. Hebu niulize Wakuria, in Baba's hands are you safe or unsafe? Mahali baba amefika hawezi kuwa mtapeli. He cannot be a broker. Through Marwa PS, you are also safe in Baba's government. Wachana na wale brokers wengine because wanatafuta yao.
Asante mheshimiwa.
Mungu awabariki.
Asante sana mheshimiwa, asante sana.
Aya, anayefuata ni mama wa county, Women Rep Migori County, Mheshimiwa Pamela Odhiambo.